Kila kitu tunachokiona kina tabia ya kuchoka, ziwe nyumba au magari, vina tabia ya kuchoka. Hata dunia hii tunamoishi ina dalili za kuchoka, na ndiyo maana ya waya waya ya yumba yumba itaanguka. Matukio yanayotokea yaonyesha dunia kuchoka, vita, njaa, magonjwa ya kutisha, hata yasiyokuwa na tiba, yatuonyesha mwisho wa ulimwengu, kwani Yesu alishayasema. Muyaonapo haya yote mchangamkeni, ni saa yenu ya ukombozi. Muyaonapo haya yote mchangamkeni, ni saa yenu ya ukombozi. Ni dalili hizi za kurudi kwa Bwana wetu Yesu. Tusishtushwe sana, haya yote hayana budi kuja. Yesu alishasema tukiona haya yakitokea, tutambue saa ya ukombozi imekaribia. Ni dalili hizi za kurudi kwa Bwana wetu Yesu. Tusishtushwe sana, haya yote hayana budi kuja. Yesu alishasema tukiona haya yakitokea, tutambue saa ya ukombozi imekaribia. Dunia kupasuka imepasuka, haina usalama kabisa. Sasa ya waya waya kama mlevi, karibu dunia ianguke. Mzigo wa dhambi umeilemea, sasa ya yumba yumba kabisa. Kitambo kidogo tunapokwenda, dunia hii itaanguka. Watu wa Mungu, ni muda wetu sasa wa kujikabidhi kwake Bwana. Tufanye kazi ya Bwana wetu Yesu, tuimalize twende mbinguni. Ona ugonjwa huu unavyotisha, watawala wachanganyikiwa. Pengine yatakuja zaidi ya haya, lakini tumwangalie Yesu Mwokozi. Pengine yatakuja zaidi ya haya, lakini tumwangalie Yesu Mwokozi. Ni dalili hizi za kurudi kwa Bwana wetu Yesu. Tusishtushwe sana, haya yote hayana budi kuja. Yesu alishasema tukiona haya yakitokea, tutambue saa ya ukombozi imekaribia. Ni dalili hizi za kurudi kwa Bwana wetu Yesu. Tusishtushwe sana, haya yote hayana budi kuja. Yesu alishasema tukiona haya yakitokea, tutambue saa ya ukombozi imekaribia. Ni dalili hizi za kurudi kwa Bwana wetu Yesu. Tusishtushwe sana, haya yote hayana budi kuja. Yesu alishasema tukiona haya yakitokea, Tutambue saa ya ukombozi wetu imekaribia.